Hawa maaskofu wamesema wanataka kuniweka pamoja na rais. Mimi niko asubuhi na mapema bila condition, kwa sababu mimi namheshimu rais, yeye ni mdosi wangu. Kuna watu tu wakora wamekuja hapo wakaweka fitina mingi mpaka wakasemekana huyu deputy president uweke kando, sijui nini sijui nini, lakini mimi niko ready without condition any moment, kwa sababu tulichaguliwa pamoja na Wakenya na walitupatia majukumu ya kuendesha serikali hii ya Kenya mbele kwa muda ambayo tumepatiwa. Wale wengine ambao wameleta fitina wangoje tuende kwa uchaguzi. Nakubaliana kabisa 100% na maaskofu na viongozi wa kanisa kusema tuendeni kanisani tumwabudu Mungu, tusipeleke mambo yetu ya siasa kule kanisani. Nakubaliana pia na viongozi wa kanisa la Katoliki jana, pia nao walisema mambo ya IEBC tuache kusumbua commissioners. Commissioners hawapigi kura, wananchi watapiga kura. Wacha wale wapange uchaguzi, wananchi wataamua. Wakasema vile vile ya kwamba tusirudishwe nchi yetu mahali ya siasa ya kuwapiganisha wananchi. Tunataka siasa ya amani, na wanasiasa wote wasianze mambo ya fujo, kupigana, kupiganisha wananchi. We want a peaceful moment for Kenya. Na